Mtazamaji, siri sasa iko hadharani. Duniani hakuna siri, siri ni ya mmoja. Wakishakuwa watu wawili watatu na kuendelea, hiyo sasa siyo siri. Sasa na sisi tunasema siri imefichuka, kama alivyoimba mwimbaji kwamba siri imefichuka. Basi moja kwa moja ungana nami mpenzi mtazamaji wa Bongo Brush, unayemsikia Uncle Brush. Leo niko na vibe kabisa kwa sababu siri imefichuka. Hiyo siri iliyofichuka ni ya nani? Ungana na mimi moja kwa moja nikupe yale yaliyojificha, kama nilivyokuahidi kwamba nitayafukua yaliyojificha, nikuwekee hadharani, nikuwekee mezani ili upate kuenjoy, uenjoy kusubscribe channel hii kwa sababu inakuletea vitu ambavyo siri imefichuka. Tunaenda nayo, tunaiweka hadharani, tunaiweka mezani. Sasa kama watasikia nao wenye siri zao, tutawaambia subscribe YouTube channel inayokwenda kwa jina la Bongo Brush ili na nyinyi mje msikie siri za wengine, kwa sababu siri yenu simefichuka na siri za wengine tutazifichua hapa hapa. Mchongo ni kusubscribe, kuturn on notification ili tupate kwenda sawa bin sawia bila kuchelewa dakika wala sekunde. Tunakwenda moja kwa moja kutizama siri iliyofichuka. Siri iliyofichuka inatukutanisha na baadhi ya watu maarufu, pengine unawajua, lakini kwa faida tu ni kukumbushe majina yao ili nikianza kuflow twende pamoja, tusipotezane wala tusiachane njiani. Wa kwanza ni Baba Levo. Baba Levo ni mwanahabari, lakini pia ni mwanamuziki, lakini pia ni chawa Pro Max kabisa, blue chawa, anajinasibu kwa staili hiyo. Huyu bwana kutoka kwenye Bongo Flava kwenda kwenye udiwani, siasa, kuja kwenye Bongo Flava, kutoka tena kwenye Bongo Flava utangazaji, kutoka kwenye utangazaji akaruka kwenye uchawa, kutoka kwenye uchawa mpaka sasa tupo naye Bongo Brush. Safari haikuwa ndogo, safari ilikuwa kubwa, lakini sisi na ukubwa wote wa safari yake leo tunamlipua hapa hapa, kwa sababu show off zimekuwa nyingi. Mwisho wa siku tumewasanukia na leo tunawasanua. Uncle Brush nipo ndani ya kukusanulia mambo ambayo wadau wanayaficha. Sasa sisi kama Bongo Brush tunakwambia hapa hapa utayajua, kwa sababu hapa ndo nyumbani kwa simulizi, stories, skendo, tetesi, michezo, umbea, udaku, ushauri wa kimaisha, pia na ishu zima za mahusiano unakutana nazo hapa hapa, ili uzipate kiusahihi na kiufasaha. Subscribe, turn on notification katika chaneli hii ili mambo yapate kwenda ndivyo ilivyo. Mtazamaji, juzi kati tumezindua kitu kinachoitwa 7 Media. Baba Levo amezindua akaunti yake ama chaneli yake ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, ambayo inahabarisha habari tofauti tofauti hapa nchini Tanzania pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo imekuja kwa jina la mtu mzima Baba Levo kwamba ni ya kwake, na yeye amekuwa akizungumza kwenye ma interviews kadha wa kadha ambayo tumekuwa tukizungumza naye, anasema hiyo channel aliyoizindua ni ya kwake ambayo inakwenda kwa jina la 7 Media, lakini ukweli ni kwamba sio ya kwake. Ukweli umedhihiri, ukweli umekuwa wazi. Sasa na sisi kwa kuwa tumejikita katika uwazi, tunataka tuwafungulie kodi mjue ni ya nani. Baba Levo amesimama kama nani pale? Ukweli ni kwamba Baba Levo amesimama kama kivuli cha tajiri. Nyuma yake pana tajiri ambaye ameweka mpunga, amemwambia mzee baba, wewe tumia jina lako kwa kuwa mimi nina media nyingi huko mtandaoni, online media ninazo nyingi. Sasa hii iende kwa jina lako, mimi nitakupa sapoti. Ni nani huyo? Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, ambaye ni rais wa record label ya WCB, ambaye ni mmiliki wa Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi Digital, Wasafi Media, Dizzim Online, Mjini FM, 7 Media ya saba hiyo inakita hapo. Unaweza ukaona mtazamaji, pengine ukajiuliza kwamba hizi zote mbona ni kitu kimoja. Kwenye YouTube hizi chaneli hazihesabiki kuwa ni moja. Huku YouTube kila moja inajitegemea na kila moja inalipwa kivyake na kila moja ina Posti ama inatoa maudhui kwa mfumo wake. Maudhui ya huku uwezi ukayachanganya huku kwamba eti Wasafi TV ni yapeleke Wasafi FM, haiwezi kukubali, utapigwa kukopi na kupaste, mwisho wa siku akaunti inaweza ikabani wakaifunga. Kwa hivyo tukija kwenye upande wa YouTube ama mitandao mingine ya kijamii, hizi zinasomeka ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo malipo ya hivi vitu yanakuwa tofauti. Nikisema hivi vitu namaanisha hizi channel. Sasa basi, mmiliki wa chaneli hizi zote ambazo ni sita, ya saba ndo hii iliyozinduliwa juzi ikaitwa 7 Media. Ushanisoma mtazamaji? Huo ndio ukweli ambao ulikuwa umejificha. Hiyo media bwana sio ya mtu mzima Baba Levo. Ukweli ni kwamba hii media ni ya Diamond Platnumz ambaye ni msanii wa kizazi kipya. Mtazamaji, pengine ukashtuka kwa kupa habari hii, lakini mimi nimekaa hapa kwa ajili ya kuletea wewe habari ambazo pengine zikawa zinakutatiza. Sasa mimi sitaki wewe utatizike. Uliingia gharama kununua simu, sasa mimi naingia gharama kukusanya habari ili uenjoy kuwa na smartphone yako. Mtazamaji, mpaka sasa hatujapata wasaa mzuri wa kuzungumza na mtu mzima Baba Levo, lakini ukweli ni kwamba pengine akanyamaza kwa sababu ni siri za kibiashara, lakini sasa sisi tunao watu ambao tunavyo vyanzo vyetu vya habari nyeti ambavyo vinaaminika kwa 100% vinatukusanyia habari na kuzileta mezani. Na sisi kama unavyotujua, habari zetu kwetu hazikai, zikija tu tunaziweka duniani ili wewe ujue, kwa sababu hawa watu wamekuwa wakitudanganya sana, wakitufunga sana, wakitufunga kamba. Sasa na sisi tumesema tunawaumbua. Media 7 Media sio ya Baba Levo, ila ni ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ndo amewekeza pesa pale. Baba Levo amekwenda kama kivuli, kama brand yake ndo imetumika kwa ajili ya kutangaza hiyo media, lakini ukweli ni kwamba hilo jambo ni la Diamond Platnumz. Utakuwa mashahidi kipindi inazinduliwa, sapoti kubwa ilitoka Wasafi Media kiujumla, Wasafi nzima ili support hili jambo. Kwa watu ambao wapo kwenye ushindani wa kibiashara, si rahisi watu wamsapoti katika kitu cha namna hiyo, hata kama umeweka fedha, kwa sababu wale wote mnafanya biashara ya aina moja. Sababu ni nyingi, japo nakutajia chache, wewe unaweza ukaona ni namna gani hapa tulikuwa tunapigwa kamba, tunapigwa mchanga usoni. Mtazamaji, nikukumbushe tu kusubscribe kwa sababu habari zote kama hizi utazipata. Habari za ufukunyuku tutakuwa nazo hapa, tutakufukunyulia habari zote ili upate kuelewa kwamba hapa tulikuwa tunapigwa kamba, lakini habari ambazo zitakuja zimenyoka na sisi tutazileta kwa unyofu wake, kwa sababu inapostahiki kusifia tunahitaji tusifie, tunapodanganywa tukajua ukweli, basi pia tunawasanua watu wengine. Mtazamaji, subscribe, turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante.